Nimeangalia katika bajeti yetu ya mwaka huu na nikaangalia historia ya Kenya. Hakuna rais yeyote ambaye ameangalia jamii za wafugaji. Ukiangalia zile sera ambazo zimekuwako miaka ya nyuma, inashughulikia watu wa kahawa, watu ya majani chai, watu ya pyrethrum, watu ya maziwa, lakini hakuna sera zimekuwa thabiti za kushughulikia jamii ya wafugaji. Lakini katika serikali ya William Samoei Ruto tumeona sera ambazo zinashughulikia masuala ya nyama ambayo inaenda nchi ya ng'ambo. Tumeona sera ambazo inashughulikia mambo ya ngozi, leather, hides and skin, ambazo inasaidia jamii yetu na haswa jamii yetu ya hapa Marsabit na Laisamis. Kwa mwaka huu, katika bajeti ya mwaka huu, tumeona pesa zimewekwa katika ukuaji na ukuzaji wa mambo ya biashara ya ngozi na nyama. Tumeona pesa zimewekwa ili kutengeneza ile inaitwa Leather Development Authority ambayo itasaidia katika masuala ya ngozi. Na mimi nitawahimiza tu viongozi wenu, gavana wenu na wabunge wenu watilie mkazo, tupitishe hiyo bill iende mbele ili hii idara, hii sekta iweze kuendelea mbele na watu wetu wa Marsabit waweze kufaidika. Si namna hiyo? Wale watu wanataka maendeleo iende tu sehemu. Kuna watu ambao wanataka na wanaunda sheria ambayo inafanya maendeleo iende sehemu zingine, na sisi sehemu marginalized kama Marsabit iache nyuma, sisi tunawaambia washindwe. Si namna hiyo? Sisi tunataka maendeleo iende katika sehemu zote Kenya, na tunataka tukija hapa Marsabit pia tuone kina mama wa Marsabit wanaendelea, vijana wa Marsabit wanaendelea, na uchumi wa Marsabit na Laisamis inasonga mbele. Si namna hiyo? Yule mtu atafanya hiyo kazi anaitwa William Samoei Ruto. Si ni mwenzenu? Si anawapenda? Mtampatia ya pili? Hebu nione two term ya William Samoei.